Je, unajua Ibrahimu alikuwa na watoto wengine nje ya Ishmaeli na Isaka? Pengine ulikuwa ufahamu jambo hili. Karibu wafahamu watoto wa Ibrahimu. Kitabu cha Mwanzo sura 16 kuanzia mstari wa pili inazungumza habari ya Sarai pamoja na Abrahamu. Wakati huu bado majina yao yalikuwa hayajabadilishwa. Hivyo Ibrahimu aliitwa Abrahamu na Sara aliitwa Sarai. Sarai alipojigundua kwamba ni mzee na kawaida wanawake hakupata mtoto imekwisha kupita, alikata tamaa. Hivyo akamuomba Abrahamu aweze kumwingilia mjakazi wao, pengine wanaweza kujipatia mtoto. Kweli walifanyikiwa katika jambo hilo, wakapata mtoto kupitia Hajiri ambaye jina lake aliitwa Ishmaeli. Huyu ni mtoto wa kwanza wa viuno vya Ibrahimu. Lakini baadaye Mungu alifanya agano jipya na Ibrahimu kwa kumwambia kwamba atampatia mtoto wa ahadi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi malangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Ukiendelea kusoma mbele, hawa malaika walikuwa ni watatu, wakaachilia ahadi kwa Ibrahimu pamoja na mkewe Sarai ya kwamba majira kama yale mwakani watapata mtoto. Ahadi kweli ilitimia katika kile kitabu cha Mwanzo sura 21. Kitabu cha Mwanzo sura 21 mstari wa kwanza. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamuita jina lake Isaka, yule mwana aliyemzalia, ambaye Sara alimzaa akiwa mzee. Hapa tunaona kwamba Mungu amempatia Ibrahimu mtoto wa pili nje ya yule mtoto wa kwanza ambaye ni Ishmaeli. Ishmaeli alikuwa ni mtoto wa Ibrahimu wa viuno vyake. Isaka alikuwa ni mtoto wa Ibrahimu wa ahadi. Kumbuka utofauti huu. Kuna mtoto wa viuno vya Ibrahimu na mtoto wa ahadi. Kwa nini wa ahadi? Ni kwa sababu Mungu aliwaahidi, na Sara alikuwa ni mzee. Kawaida wanawake ya kupata mtoto ilikuwa imeshapita, Mungu akampatia mtoto. Hapa tunataka tufahamu, je, Ibrahimu alikuwa na watoto wengine nje ya Ishmaeli pamoja na Isaka? Jibu ni ndio. Karibu. Baada ya kifo cha Sara katika kitabu cha Mwanzo sura 23 mstari wa kwanza na kuendelea, Ibrahimu alibaki bila mke. Hivyo mtoto wake Isaka akapata nafasi ya kuoa. Alimuoa Rebeka ambaye ilikuwa ni faraja yake baada ya kifo cha mama yake. Ibrahimu alipata nafasi ya kuoa tena mke mwingine ambaye huyu wengi hawamfahamu. Kitabu cha Mwanzo sura 25 kuanzia mstari wa kwanza. Ibrahimu alioa mke mwingine, jina lake aliitwa Ketula. Jina lake akiitwa Ketula. Huyu Ketula alimpatia Ibrahimu watoto wengine ambao wengi hatuwafahamu. Hawa pia walikuwa ni watoto wa Ibrahimu kupitia mke mwingine aliyefahamika kwa jina la Ketula. Kitabu cha Mwanzo sura 25 mstari wa pili, akamzalia Zimrani na Yokshani na Medani na Midiani na Ishbak na Sua. Jumla watoto wa Ibrahimu kwa Ketula walikuwa 6. Jumla ya watoto wote wa Ibrahimu walikuwa 8. Ninaamini Mungu amekuhudumia kupitia mafundisho haya. Pengine unatamani kuendelea kufahamu historia na mwendelezo wa watoto hawa. Basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia unaweza kuungana nami kupitia YouTube channel kwa kuandika Muombezi Pastor Godwin Ndelwa, au andika Muombezi au andika Pastor Ndelwa. Utapata mwendelezo wa mafundisho mbalimbali na watu wa kila siku. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.